Baraza la Mitihani la Tanzania limepewa na serikali jukumu la kuratibu na kusimamia uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza pamoja na wale wa kujiunga na kidato cha tano kulingana na matokeo yao ya ufaulu wa mitihani yao ya taifa. Jukumu hili ambalo tumekabidhiwa, tukianza na hili la wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza, tutawapangia wanafunzi katika shule zenye makundi makubwa mawili: shule za bweni na shule za kutwa za serikali. Lakini ukiangalia shule za bweni ni zile ambazo wanafunzi wetu tunaowapeleka pale watakaa na kulala pale na kusoma pale, tofauti na zile shule za kutwa ambazo watoto wetu watakuwa wanatoka nyumbani wataenda kusoma shuleni na hatimaye jioni kurejea nyumbani. Kwenye shule zetu hizi za bweni ziko kwenye makundi matatu. Kuna shule za bweni maalum kama vile Kilakala, Mzumbe, Ilboru, Msalato na kadhalika. Lakini tunazo shule vile vile za ufundi nazo za bweni ni kama vile Moshi Technical, Iringa Technical na kadhalika. Lakini tunazo shule zetu za bweni za kitaifa za kawaida kama Kilosa, Korogwe na kadhalika. Kwa hiyo baraza tutakuwa na wajibu huo wa kuwapangia watoto wetu wanaofaulu mitihani ya darasa la saba kujiunga katika shule hizi mbalimbali za serikali za bweni. Lakini vile vile tutawapangia wanafunzi wetu wanaofaulu darasa la saba kujiunga na shule za kutwa, zile ambazo nimesema watoto wanatoka nyumbani wanaenda shuleni na baadaye hatimaye wanarejea nyumbani. Shule hizi za kutwa ndio za serikali ndio tulizonazo nyingi sana katika taifa letu. Kwa hiyo unaweza ukaona wanafunzi wetu wote tunaowapangia nafasi kwenda kusoma shule za sekondari kidato cha kwanza, walio wengi watapangiwa kwenye shule zetu za kutwa. Ili tuweze kuwapangia watoto wetu hawa katika shule hizi za sekondari za bweni na shule za sekondari za kutwa, vigezo maalum vimewekwa kuwapanga watoto kwenda kwenye shule hizi mbalimbali. Na hapa tunatumia kigezo kikubwa kimoja tu cha ufaulu wa watoto wetu. Kwa baraza litakuwa na wajibu mkubwa wa kupanga ufaulu wa watoto katika ngazi zote za mikoa na halmashauri. Majina yote ya watoto watapangwa kuanzia aliyefaulu ufaulu wa juu, alama za juu mpaka alama za chini kwa wale waliofaulu kwenye mkoa na kwenye halmashauri. Na hii itatusaidia sasa kuanza kuwapanga hawa wanafunzi kwenye shule mbalimbali kulingana na ufaulu wao. Tutaanza na kundi la juu kabisa la ufaulu kwenye shule hizi zinazopokea wanafunzi wenye ufaulu wa juu, shule kama Kilakala, Mzumbe, Ilboru na kadhalika. Lakini vile vile tutakuja kundi baada ya shule hizi kukamilika kujaza nafasi zake zilizopo, tutapanga kundi la ufaulu unaofuata kwenda kwenye shule za sekondari za ufundi kama Iringa Ufundi, Moshi Ufundi na kadhalika. Na baada ya hapo tutapanga wanaofuata kwa ufaulu kwenda kwenye shule za bweni za kawaida kama Kilosa na kadhalika. Na kundi litakalofuata sasa itakuwa wale waliofaulu wote watapangwa kwenye shule za sekondari za kutwa. Lakini vile vile tutakuwa na watahiniwa wenye mahitaji maalum. Watahiniwa hao wenye mahitaji maalum wote tutawapanga kulingana na nafasi zilizopo na shule zinazoweza kuwapokea kutokana na uhitaji wao wa mahitaji yao maalum. Hilo ndilo baraza tutakalo lizingatia. Na kwa mwaka huu mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi, kwa mara ya kwanza watoto wamefanya masomo 6 badala ya 5 ambayo walikuwa wakiyafanya katika miaka iliyotangulia. Wakati wakifanya masomo 5 kwenye miaka iliyotangulia, ufaulu ulikuwa ni alama 100 kati ya 250 zile ambazo walitakiwa kuzipata. Kwa mwanafunzi kwenye mitihani iliyotangulia alikuwa anaitwa amefaulu yule anayefikisha alama 100 hadi 250.
Kwa sababu katika masomo matano kila somo lina alama 50. Lakini mtihani huu wa darasa la saba wa mwaka huu wa 2021 vijana wetu wamefanya masomo 6. Kwa hiyo kila somo alama 50, jumla ni alama 300. Na hivyo ufaulu kwa mwaka huu mwanafunzi ataitwa amefaulu pale ambapo anapata jumla ya alama 121 hadi alama 300. Sasa hawa wote waliofaulu ndio tutajihusisha kuwapangia katika maeneo mbalimbali au shule mbalimbali wanazoenda kusoma kulingana na ufaulu wao. Tukianza na shule hizi za bweni maalum za ufaulu mzuri zaidi, tukija na shule za ufundi, tutakuja na shule za bweni za kawaida, halafu tutamalizia na shule hizi za kutwa.